Malindi constituency representative in the National Assembly Amina Mnyazi has said she raised the issue of Kavinyalalo irrigation scheme when she made her maiden speech in Parliament and is still following up on the project to ensure once the supplementary budget is passed next year, funds are allocated for the project to kick off. The legislator added that the project was initiated by late President Mwai Kibaki, but construction has never begun, adding that the revival of the multi-million project will address the issue of food security in the constituency and even the country.
Mara yangu ya kwanza kuzungumza ndani ya bunge la kitaifa, hoja yangu ya kwanza ama ya pili niligusia masuala ya irrigation scheme yenye ambayo inafaa kuwa hapa. Na si kwamba ati nimeagusia peke yake, tumeendelea na tumeandika barua kwa National Irrigation Board kuuliza ni jinsi gani ambavyo zile pesa ziliondolewa hapa na zikapelekwa kwengine, na ilhali pia sisi watu wa Malindi tunahitaji maendeleo hayo. Kitu ambacho mimi nimeambiwa saizi serikali tunaenda kupitisha, tuko recess, tukifungua bunge la kitaifa tunaenda kupitisha supplementary budget sasa ya serikali ya kitaifa. Na mimi nataka niwe niko hapo kama vile mzee wangu alivyosema, bumper to bumper, ni bumper to bumper pamoja na kiongozi waziri kuhakikisha kwamba pesa zimeweza kuwekwa hapa, ule mradi uweze kurudishwa hapa ndani ya Malindi Sub County.
She further addressed the challenges facing orphans and people living with disability in the constituency. Mnyazi, who chose to celebrate Christmas with orphans and people living with disability at Goshi and Kakuyuni ward, said her administration will ensure their welfare is looked into.
Shukuru nyote. Mimi
The Member of Parliament said during the August 9th general election, thousands of people, including those living with disability, turned out in large numbers to vote, with more spending the whole day without food just to cast their vote.
Kuna watu ambao wako na shida, walemavu wengi walitoka, waliacha manyumba yao kwenda kutupigia kura sisi. Watu wengine walishinda njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa sababu ya ile imani yenye ambayo wametupatia sisi kama viongozi. Mimi siwezi kusema ni malaika wala ni mkamilifu, lakini pale ambapo nitaweza kusaidia watu wangu nitawasaidia.
Kakuyuni Ward Member of County Assembly Maurice Dadu said people living with disability had been sidelined by the previous regime in his ward, but announced that he would come up with a bill in the County Assembly to ensure all people living with disability get paid like the elderly.
Shida ambayo iko ni kwamba kufikia sasa hivi walikuwa wametengwa sana kwa uongozi ambao umepita, kwa sababu walikuwa hawashughulikiwi. Lakini nimetayarisha mswada pale bungeni kuhakikisha kwamba kila mlemavu katika kaunti yetu ya Kilifi anaweza kulipwa haya malipo ambayo yanalipwa wazee. Na gavana wetu pia anatuunga mkono kwa sababu nyinyi ndio ambao mnapitia hizi changamoto.
On her part, Kakuyuni Ward Administrator Amina Said said there was also need for legislators both in the county and the National Assembly to enact laws so that people living with disability can be given sufficient help.
Hawa ambao tunasema ni walemavu, shule zao ni primary boarding. Tutafanya nini? Ukimwekea allocation pale unaambiwa sheria haijasema hivyo. Kwa hivyo tumewatenga kidogo. Mnapoenda kule bungeni mwakani, mkajaribu kuiangalia hiyo sheria ili ikaweze kuwasaidia hawa, kwa sababu elimu yao pia iko ghali, vifaa vyao viko ghali. Ikiwa sisi hatutasimama na wao, basi bado tutakuwa hatujawasaidia.
Area Chief Naftali Beria thanked the MP and the MCA for organizing the Christmas party for the orphans and people living with disability. He also called on the leaders to push for the revival of the Kavinyalalo irrigation scheme, as it will help the locals produce food since the area was fertile.
For the first time ninaona MCA na mbunge wakikaa pamoja wakijadili mambo ya maendeleo. For the first time hapa Kakuyuni Ward. Hiyo naongea ni ukweli ama ni uongo? Yes. Kwa sababu sisi tumezoea wakiingia wamekosana. Just 2 weeks. Hiyo marriage inaisha. But I believe this marriage itaendelea for the benefit of development in Kakuyuni Ward.
Thomas Mwakambo, the representative of people living with disability in the area, said that they need support to start a circle and set up a workshop to make tricycles in the county and also to be sold to other counties.
Tunataka tufanye mobility workshop, mobility aids workshop. Hiyo itafanya hizi tricycle za walemavu wote katika kaunti ya Kilifi.
Hii tutaweza kuuza kule Tana River, our neighborhood county kama Tana River, na kule kwingine Lamu, na hapa kwetu nyumbani Malindi sub county na Kilifi. Kwa hivyo kuna walemavu ambao wanatembea kama mnyama, wengine hata nafikiri wako hapa. Hiyo kuna shida ya tricycle na wheelchairs.
The MP lastly advised parents to take care of their children during the long December holiday to prevent them from engaging in unlawful activities or bad behavior.